Watu wangu wa power, kuna watu wamekuwa wakiniuliza energy harvesting pale JCM huanga inafanyika aje? Nikapata a good example ya msanii anaitwa Desagu. Desagu kuna time alikuwa anafanya vizuri kwa industry. But before that, Kiengei akafungua kanisa. Alafu wale watu wa kwanza kwenda pale kwa church wakiwa wameitwa kaa guest, alafu akaitwa pale mbele, akaombewa, akafanyiwa ile kamambo. Desagu from that particular day hakuwahi rudi to normal, hakuwahi act zile comedy alikuwa na act, hakuwahi tuletea trending story pale kwa channel zake, ikuwe Facebook ama YouTube. Desagu akaenda kwenda chini, akaanza kukunywa pombe, akaanza kukua depressed. Majuzi jamaa alipatikana kwa barabara akitaka kujitoa uhai, but watu wanakuja wanasema, JCM ni kanisa nzuri, maybe hiyo ni bahati mbaya. Okay, ni bahati mbaya. Kuna example ingine na kupatia Murage wa Modern Furniture Pacific. Alienda JCM alafu akatoka. Immediately alitoka, biashara zake zikaanza kuchomeka kuchomeka until biashara yake ya mwisho wakati ilichomekea, kuna mashini zilichomeka za up to 50 million na ilikuwanga to news everywhere. After that, kuna jamaa alichomekea kwa hiyo warehouse, watu wanasemanga alitolewa kafara, but from that day hatujaisikia stori za Murage tena. Akaanza makesi, anakimbia kwa koti, anarudi, anakimbia kwa koti, anarudi. Right now as we are speaking, alikuwa amefungua branch pale Nakuru, na wale watu wanajua history ya Nakuru. Nakuru inakwanga the great connection ya Sonic, wanaitangwa devil worshipper. Watu wangu, ni information deep sana hii. Sasa nikianza kuwapatia this particular information, ai, itakuwa mbaya, itakuwa mbaya. But before that, jina langu ni Tony na hapa ni Eve Media Kenya, kituo nambari moja kinachokuletea habari na stori zinazo trendi mara kwa mara. Saa hii thenashara na dakika 42. Hamuonangi Kichinese? Hamwezi kusoma Kichinese? Watu wa China ni hao, ni hao. Thenashara na dakika 42, that is East African time. Watu wangu wa power, leo lighting tumeweza kuchange kiasi because electricity imetufanyia ile kitu, but niliwaambia niko na backup. Ati saa hii hata stima ikipotea, simuona tuko na light moja hapa maridadi, but tunahitaji another fill light. Fill light ni ile light huanga inakuja kujazilia hii side, lakini tunataka kila light nzuri ili iweze kuua ile shadow iko huko nyuma, so tunahitaji light kaa hii na tutakuwa amazing sana, content yetu itaenda to the next level. So watu wangu wa power, leo nimekuja kuwafunza jambo ambalo hutawahi funzwa place ingine. Wengine wanasemanga huku huku ni udaku. Kuna mwingine nimepata kwa comment section anasema huku huyu asipoongea stories za Kiengei hatapata relevance. Nikatulia hivi nikasema, ah, si wewe ni wewe bado ulicomplain ati tumepeana story ya Betty Bayo, story hata hatuko tunafaa kupeana. E, umepatiana hii story sana. So unataka tufanye nini? Tunyambe ama tu kila mtu akule nguruwe, tuende kwa street tukisema hey, hey, sasa tumefanya mingi sana. Mimi sio wenu, mimi sio wenu. Jina yangu ni Tony and you should know that this is Eve Media Kenya. We don't repeat a story, we insist ili watu waelewe ni nini inafanyika. So nimeguzilia story ya Desagu, nikaguzilia story ya Murage wa Modern Furniture Pacific, na pia nikawatajia energy harvesting venye huanga ina affect watu. So kitambo kitambo watu walikuwa wanatolewa kafara, but right now mambo imechange. Kila mtu anakuanga na nyota yake. Nyota ni ile huanga inakuwezesha kufanya jambo fulani kwa umakini fulani hadi inaenda to the next level. So tuliwind kidogo, selector, tulieni, tuliwind kidogo.
Kuna watu kwa industry unaonanga nyota yao imeng'aa at this moment. Kuna time Bote alikuanga top, kuna time Kufai alikuanga on top, kuna time Githaiga alikuanga on top. Huanga inaenda ikishift, but kunalingana na venye unatumia nyota yako. Msee kama Mkurugenzi amekuwa on top of the game forever because alijua nyota yake venye anafaa kuifanya iende to the next level, si kwenda kwa hizi makanisa unaokota okota ovyo ovyo. My guy, hata utatolewa kafara. Kwani ni watu wangapi wameaga dunia vifo visivyo vya kawaida? Yaani unatolewa kafara tu hivyo, sacrifice. Unaona huyo ameenda. JCM nikisema huanga mnatoa watu kafara, mnang'oanga nyota za watu. That is kung'oa nyota ndio inaitwa energy harvesting. Yaani ukiingia hata pale on Sunday kuna ile vibe ulikuanga nayo, but ukiingia pale unaanza kufeel ni kaa kuna kiuoga fulani kina ku awaken ndani yako, alafu unaanza kuona kama Kiengei ni yeye Messiah. Sasa unaona watu wote wa JCM because wameenda huko sana, roho yao iko connected to Kiengei. Wao wanaona Kiengei kaa ni Messiah, kaa ni jamaa ako on another level, yani yeye na Mungu wako hapa kwa hapa, until wakuje wa learn ile mambo yote Kiengei huanga anafanya behind the scenes, mambo chafu mbaya. Mimi hata ukikuja uniambie guy, huyu ni bishop amekuwa akifanya hivi, nitakwambia hey, for real? Unataka kuniambia huyu ni bishop amekuwa akifanya hivi? Hii ndio imekuwa lifestyle ya kwake na sikuwa najua. Ah, like wewe ushaipata bishop mgani ako na baby mamas zaidi ya 7? Asubuhi niliwaonyesha comment fulani ambao inaudhi sana. Huyo ni bishop aliweza kujibu jamaa fulani. Tuongee ukweli yenye iko. Okay, Kiengei ni binadamu, but behind that Kiengei ni bishop. Unafanya nini kwa simu kutafuta gossip? Si unafaa kuhudumia watu kwenda kuangalia venye mambo yako itaenda to the next level. Lakini social media hii sasa ni kaa umecross a line. Mimi sijawahi ona mtu akiwa anatusiana hii style. In fact, this is the first time naona comment kaa hii. Hey, hiyo comment iliudhi watu wengi. Ndo hii hapa. Githaiga alikuwa amesema as we are dealing with Kidinyani. So alikuwa ameandika ile ya Kitombi. Ile ya Kikamba Kitombi. Yeah, alikuwa ameandika hivyo Githaiga. Naye Guka wa Nairobi account yake hii. Nimeumia mkono kiasi. So anasema mimi ndiye Gathungu na kama nilidinya your mother ni heshimu kama babako. Alikuwa anajibu Githaiga because Githaiga alikuwa amemuita Kitombi. Najua hakuitwa vizuri. Hiyo hata si jina poa. Mimi hata hakuna praise na support hiyo matusi, but bishop mzima unafungua mdomo yako kutusi huyu jamaa baada ya muambie Githaiga umekuja sana, at least this is the right way to go, ama unyamaze. Hakuna haja unaenda step 5 mbele alafu unarudi 30. After kurudi 30 unaenda zingine 3 alafu unarudi zingine 50. Yaani utakuwa ukirudi nyuma. Hata siamini huu ni bishop ambaye mlikuwa mnasifu last year. Mnasema hakuna bishop mwingine kama huyu. Hey! Watu wangu niwaulize hivi. Wewe umeona nyota za watu wangapi zikinyakuliwa kutoka JCM Church? Mimi nimeona nyingi. Mabilionea wanaingia pale, biashara yao inaanza kwenda chini. Yaani ni mbaya. Kuna watu wawili wakiweza fungua mdomo yao waongee kitu fulani, hao wanaweza choma nchi. Kuna Wakirumba Baby Top na pia kuna Dama ule shodo wa spare.
Huyo kuna story nyingi alikanyangia. Huyo akiamua kuachilia story na evidence, picha after picha. Yesterday nilikuwa na hangout alafu nikaona picha za Dama wakiwa na Kiengei venye walikuwa na hangout. Nikakuja nikajiambia, jamani, na walikuwa nakula starehe. Yaani wanatoka place moja hadi ingine, ingine hadi wanapanda kwa stairs, zingine wanapigwa wakiwa wameshika watoto, walikuwa wametoka picnic. But unajua kwa nini? Kiengei, si wewe unasikia alikuwa analala kwa Joe siku moja, alafu anaenda kudoze. Ai! Huyo jamaa ni kadinyani. Mwisho. Yaani anafinya kila mahali. Ai! Ni mbaya Bishop. Bishop mzima, hiyo ndio tabia na hiyo ndio nataka kutuambia tunaenda nayo Singapore. Hapo kwa Singapore sioni. Hakuna Singapore munaenda. Singapore is a no. Ya Singapore hata mimi nimekataa. So, wacha kutubeba wana, wacha kutubeba upuzi. We know what is happening behind the scenes, on the scenes, na tutatoboa kila kitu. Kama mbaya, mbaya. Jina langu ni Tony na hapa ni EMK. Kama hujaelewa story ya energy harvesting, sijui nikuelezee vipi. Unaona mti huanga unamea because ya kupatiwa maji. Mti ukikosa maji huanga unakauka. Energy harvesting ni kaa kutoa ile maji ambayo ile mti ulikuwa unapata. Tuonane. Watu wangu, kumbe Bishop Kiengei anapenda matusi hivi. Sijaiona akipatiana comeback inakaa hivi. Hata kaa Githaiga alimtusi. Bishop mzima unarudishania nini na watoto social media? Huyu Bishop hata yeye aache hizo bana. Aliambiwa hivi na Githaiga, as we are dealing with Kitom cha JCM, yani Kidinyani cha JCM, naye guka wa Nairobi Mutheke, unaona hiyo account yake hata iko verified. Akarudisha akasema, mimi ndiye Gathungu na kama nilikula your muda ni heshimu kama baba. Alafu weka tu emoji twa kulia. Bishop mzima. Sasa si utoe hiyo mavazi ya nini ukuje uanze kubishana sana na mabloggers na ma content creators, because inaonekana ni kama umejaa. On Sunday ukasema Wamwangi aliokotwa kwa barabara na yeye akapatiana comeback ingine moto moto. Wamwangi alisema mimi kaa Wamwangi si kuokotwa barabara, nilikuwa nauza mataa ya sola Sun King. Bishop amenikosea hapa sana, hata kaa ni rafiki yangu. Watu wangu, ikifikia to a certain extent, Wamwangi hata yeye ana complain, anasema ai, Bishop nikaa hako stable. Hako stable kupigana hizi vita anapigana social media na sioni akiwezana. So jana Bishop alikuwa kwa mazishi na akasema yeye kazi yake inakuanga kuita wanasiasa kwa kanisa yake na kuwapokea. Hakuendelea zaidi ya hapo, na tunakumbuka saa hiyo Nyoto senator alikuwa pale, Senator Nyoto, na kulikuwa na Senator Methu. You get it? Nyoto wa Murang'a, alafu you get it? Methu wa Nyandarua. Pale Nyandarua ndipo huyu Kiengei anataka kusimama kiti ya senator na UDA. That is the reason president alikuwa amekuja, because wanataka waanzie conversation. Mimi nikupatie kura za watu wangu wowote wa JCM ziingie kwa government yako, alafu wewe unisaidie na direct ticket nipiganie kiti ya useneta pale Nyandarua. Watu wangu, Bishop atakuwa senator ama hii itaenda kufail? Mimi sijui, niandikie hapo kwa comment section. Kama hujaona video ambazo zimekuwa zikitrend on social media, niliwaambia ni press tu moja unaweza pata hizo video. Eve Media Kenya. Jina langu ni Tony, and today being on a Friday 27th February saa 1 na dakika 51 as we are recording this particular episode. Watu wangu, ni mbaya, ni mbaya, ndio tunaanza.
Watu hata wameanza kushangaa kulingana na hiyo comeback, lakini nataka niguzilie kama Githaiga ameiongelelea. Nikirudi kwa peji ya Githaiga wa chai, saa hii naona Githaiga amekataa kuongea hiyo story, but maybe hajapata hiyo information, because Githaiga akipata ata make video ka 1000, atakuwa zile za like unaniambia nini? Lakini kuna blogger mmoja anaitangwa Purity Nduta Macharia. That blogger from Nyandarua, hata yeye hajaachwa nyuma, ni kama ameamuka na hiyo post. Ameweza kusema hivi: as a born again Christian, jamani, mnajua swex inafaa kutumiwa kama protection kwa either adultery nor fornication. It is by mistake. Jamani. Sasa hii kizungu yote wanataka tupeleke wapi? Si wacha tuluke hiyo. Twende to the next post yenye ameandika. Wana amekata hiyo post akasema hivi: praise the name of the Lord, venye Kiengei anasemanga. Alafu akasema Mbrusi of Jesu Linai Limbasuka, we left church not God, because hizi drama ambazo ziko kwa kanisa ni mbaya. But watu wangu, wacha niwaambie hivi, unaweza kuwa unaenda church but yeye tabia uko nao ni ya ushaitani. Mwingine haendi, lakini tabia ni za Mungu Mungu. Hajawahi kosea huyu, hajawahi, you get it. In fact, nasemanga watu wengi wanakuanga kwa kanisa, wanakuanga hypocrites. Wanafanya mambo mbaya kuliko shaitani mwenyewe. I have to say it the way it is. But tukikuja hapa tuseme, oh, you know hizi kanisa zenu hata mnakosea sana, ile kamambo mnafanya fanya hapa haitufurahishi, hairidhishi. Mnasema, oh, that is violence. Wao wameanza kutuonea, sijui nini. Ah, ah. Saa hii bishop mzima ushaanza kurudishiania na watu kwa comment section. Ni mbaya. Ni mbaya. Alafu kitu ingine, tuheshimiane watu wangu. I'm not a blogger. I am a content podcaster. Hiyo kwanza tuelewane. Mimi sio blogger. Nimeona watu wakisema, oh, kuna ile blog huanga inaandika. We are not bloggers. Acha niwapatie hii ka difference because hii inatufinya sana. Ule blogger najua anakuanga hii Kenya ni Wanja Nyarari. Wanja Nyarari hata wai create content. Yeye kazi yake inakuwa kublog, anaandika maparagraphs. Hizo paragraph ndio zinaitangwa blogs. Content creator ama podcaster ni mtu ambaye huanga anawasha kamera yake, anaanza ku make content, hata kama ni reaction. Hata ukifungua kamera uanze kuhesabu mchele, hiyo ni content. You are a content creator. Now for me, I am beyond a content creator. I am a podcaster because mimi huanga naongelea vitu zenye zinahapenia hii niche ya macelebrity wa Kikuyu. Siendangi zaidi hapo. Macelebrity wa mlima, hapa ndipo huanga napatiana stori zenu, ile mambo mmefanya, lakini huanga naifanya kwa Kiswahili, sio Kikuyu na sio Kiingereza. So if you are out there unakama unaniambia, mbona hufanyangi story na Kikuyu? Is the reason audience yangu sio ya Wakikuyu tupu. Kuna watu wengine sio Wakikuyu but wanataka kujua mbona hii story ya Karangu ya Kiengei mbona inaripuka into this particular direction. You get it? Kuna Mkamba fulani anataka kusikia mama mau, mama mau, na ndale ndhoni. Sasa anataka kukuja kusikia ni nini inaendelea hapa. Now this is the niche yenye huanga nafanya. So mtu wangu usiwahi kuja kuniconfuse unasema, mimi hata heli uniite a gossip podcaster, it will be better. I am a podcaster and this is a podcast setup. You get it? Sisi huanga tuna create content na hatutumiangi content ya wenyewe. First of all, you should know that.
By the way, you should go and check out. Uangalie TikTok yetu, Facebook yetu, na ukuja hapa YouTube uangalie. Hakuna content ya mtu huanga tunaiba. We create from zero, but tunachukuanga relevance ya venye watu wanasema social media. So, hao nasema bloggers, mimi sio bloggers. Bloggers ni wale watu huanga wanaandika paragraphs kubwa kubwa. Hawatawahi ongea kwa hizo video. Hao ni akina Wanja Nyarari, akina Purity Nduta, you get it. Hao ndio bloggers. Lakini mimi ni kama mbaya mbaya. Na niliwaambia siku ingine, kama uko na information yoyote kuhusu celebrity hapa, nitumie hiyo information na mimi nitafanya nini? Nitawekelea hapa kama hivi. Kuna mtu amenipigia simu majuzi akaniambia, jamani, wewe au mababy mamas unaongelea wa Kiengei ni wadogo sana. Kuna wengine wengi wanakuanga pale bypass kwa kwaya. So hii ni message nimepata kwa mara ya pili, na huyu jamaa pia nilimpigia simu. So unataka kuniambia kwa kwaya ya JCM kuna madem fulani huanga wanafinywa na Kiengei? You have to check it out ili uelewe hii story. On Sunday tutakaa macho, tutajaribu kuangalia who are those choir members, because hata mi ningefurahia kuwa expose. So ile choir ya JCM, you know your own people. Nasikia munafinywa venye haifai by a whole bishop. Hey, kwani huyu bishop anakuwa King Solomon ama anakuanga nani? Yaani anapita anafinya, anapita anafinya. Ai! Ni mbaya. Hiyo si poa. As a bishop, ukishapita na wanakwaya member wote, si watakuwa wakikupigia? Hey, yeah. Ndio maana mnapenda enyewe inaitwa Gathungu. Inaitwa Team Gathungu. Ni mbaya. Ni mbaya. Another thing, hii by the way nilikuwa na feel nisimekie video on this part and parcel, but I have to say it. Ni kunachomeka manze. Watu wangu, tuonane in the next episode. This is beautiful, this is good, this is nice. See you. Bye bye. Jina langu ni Tony na hapa ni EMK. Bye bye.